Yaani usije ukaona usanii huu ambao unakuta watu wamekuja kanisani kwenye familia zao wamekaa vizuri. Unakuta baba amekaa hapa, tai nyekundu, ameweka kaua, na mama kwenye nywele ameweka kaua kanakofanana, na wamekaa pamoja, unaona wametulia. Nyimbo zikiimba unasikia amina, amina. Unafikiri wako sawa, kumbe hawako sawa. Ndio maana tukifanya michango hapa mzee wa kanisa, utasikia hey, nyumba ya Pastor Sadoki mtatupatia shilingi ngapi? Hatuelewanagi. Sasa unakuta tunaangaliana pale sasa. Ngapi? Mara nyingi wanasimama wanawake, utasikia mimi na mista wangu, hamjaongea. Ndio anakuangalia, na mista wangu tutatoa milioni 1. Sisi wengine tunafanyagaje? Amina. Baada hapo linamkanyaga, utatoa wewe. Ndio unashangaa michango huwa haikamiliki, ahadi hazikamilikagi kwa sababu ziko changamoto ndani ya nyumba zetu. Watu wanaoneshana usanii mbele za watu, wanatembea lakini hakuna amani nyumbani. Watoto wanaelewa. Kuna wababa ambao yani akikatisha tu watoto wote wanajipanga mstari. Baba akifanya tu bibi getini, watoto A for apple, B for banana, C for cup, D for, maana baba ameingia. Yani mpaka panya wanajua mzee ameingia ndani. Hata saa ya ibada hivi, ulisha kujiuliza kwa nini watoto wa wachungaji, watoto wa wazee wa kanisa, watoto wa watu mashuhuri kiroho wanaonekana kwamba hawa wangeweza kutoa sample nzuri, watoto wao wanakuwa vichaa wakiwa watu wazima? Kwa nini? Ni kwa sababu dini ambayo wanaikuta nyumbani ni tofauti na ile ya kanisani. Baba namna hii ikifika saa ya ibada sikia Baraka, Juma na baba njoo, ni saa ya lesoni, mmekaa mmekaa mmekaa. Watu watoto wa Mungu wanakuja. Sema, haya tuletee ombi. Saa hiyo bado atatemeka, Baba mbinguni bariki ugali huu. Kumbe ni saa ya lesoni. Na sasa saa ile unachambua lesoni, lesoni yenyewe ni ngumu, inaitwa kutafsiri maandiko. Unasema haya Juma umeelewaje? Sasa Yesu akapanda mlimani. Yaani changamoto. Watoto moyoni wanaomba, nasema jamani, lesoni ya baba inaisha saa ngapi? Ikiisha sema tuletee ombi, baba asante, bariki na baba. Unasikia wanakuomba bariki na baba, kumbe hawana maana hiyo. Wanasema asafiri, tubaki salama. Ukisafiri watoto wanaowasikiliza ni tofauti. Yaani ukiondoka utasikia tetema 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 tetema. Wakikusikia umekuja sasa tunaenda Sayuni. Yes. Ukiona hivyo unadhani una watoto, kumbe unafuga majini nyumbani. Iko shida kwenye nyumba. Watoto wamekaa kwa sababu unawalipia school fees, wanakuwa makini na wewe. Ukija wanaishi kama unavyotaka. Tulieni, wanatulia. Imbeni, wanaimba. Wameshakuwa wakubwa, ambassador kanisani hapo wanakaa nyuma. Hata wewe mwenyewe unaona kuna mtu yuko mbele hapo. Wanakaa nyuma. Mhubiri akivuviwa kama mimi hapa leo nitahubiri masaa 3, utasikia anaanza kuondoka moja moja. Baada ya hapo akifika chuo, boom limeshaanza kuja, mtoto anajua by the way, I can manage myself. Why? Unashangaa haendi kanisani. Mbona siku hizi haendi kanisani? So, daddy, you know, the church, you know, the church is boring, you know. The programs are not good, daddy. Yeah. Yeah, you know, our church is not like Segerea, you know. Yeah. Huh? Baada ya hapo unajua kweli ya. Baada ya muda yule ameshapotea, unaanza wainjilisti, wachungaji, mnisaidie maombi, wanangu wamebadilika. Yaani wamecheza Pathfinder. No way. Pathfinder does not teach them how to know Jesus. It's you. Waoneshe Yesu katika uso wako, wampende Yesu. Tazame Ibrahimu anakutana na Mungu, anampenda Mungu, anamjifunza Mungu. Ibrahimu anamzaa mtoto, anamuita Isaka. Isaka anamuona Mungu wa baba yake, anafundishwa habari zake, anampenda kutoka kwa baba yake Ibrahimu. Anasema huyu Mungu hatakuwa Mungu wa Ibrahimu, atakuwa Mungu wangu. Akawa Mungu wa Isaka. Isaka akazaa mtoto akamwita Yakobo. Yakobo akamuona Mungu wa baba yake Isaka, akampenda kwa mafundisho mazuri ya baba yake, akasema no, hatakuwa Mungu wa Isaka tu, atakuwa Mungu wangu.
Wako watoto hapa leo wana ibada ya baba yao. Mbona mnaenda kanisani? Sisi ni Wasabato. Kwa nini? Baba si Msabato. Baba yangu na mama yangu ni Wasabato. Na amebatizwa huyo. There is a problem. Bwana tuponye. Bwana tuguse. Yesu anakutana na mtu aliyechanganyikiwa, amechoka na mawazo. Haya.